Young Africans versus Simba Sports Club. Simba new coach amekuja, wameimprove sana, wamekuwa vizuri sana, na ukiangalia control passing game, control counter pressing, midfield control, attacking control, game control, controlling the box ya kipa ya Aishi Manula, control ball possession, control and score. Simba wamekuwa vizuri sana, na ukija kwenye team play, team pressing, team passing, team crossing, team speed, team defense, team tactics, team movement, team performance, team ball control, team ball possession, team tactical performance, team defending, long ball game, team attacking, team communication, team confidence, team performance consistency, team attacking success, team tactical pattern, team attacking play, team finishing penalty box, team passing confidence ya Simba wamekuwa vizuri sana. Na ukiangalia Young Africans tangu Mkwasa aje improvement ni kubwa sana. Ukiangalia ball control and turning, ball control and play wako vizuri sana. Ukija kwa physical develop speed, tangu mechi ya kwanza mpaka sasa hivi wamekuwa na improvement kubwa sana kwenye speed. Tunasema physical develop speed wamekuwa vizuri sana. Fitness with the ball wamekuwa vizuri, passing football, speed of movement, develop confidence kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya Prison, confidence iko juu sana. Develop confidence wako vizuri, develop dribbling skills wako vizuri, turning, finishing, pattern play, passing play, attitude after losing the ball wako vizuri sana, support for counter attack wako vizuri. Na mechi ya juzi walimtoa Molinga akaingia striker mwingine akaperform, nasema tactical change. Baada ya kumtoa Molinga wakapata goli, so ile tactical change ilikuwa nzuri sana. Three player counter attack, one touch and speed, defending, dribbling wako vizuri sana Young Africans, na wanaporusha pia tunasema throw in passes wako vizuri sana. So Mkwasa tunasema tactical soccer coaching au tactical coaching, Mkwasa amefanya vizuri sana. Na ukija pia Young Africans counter attacking runs, counter attack ya 4 versus 4, counter attacking speed, counter attack from goalkeeper collect, counter movement, counter play, counter pressure ya Young Africans wako vizuri sana. So ni timu mbili ambazo zinakutana kiufundi wako vizuri, lakini mechi ya Biashara Young Africans kipindi cha kwanza walifanya makosa matatu ambayo ni tactical, speed na fitness. So lazima kwenye training session wajirekebishe makosa waliofanya ya kiufundi, ya kispeed na fitness. So tunasema tactical work, speed work, fitness work, lazima wafanye marekebisho haya mambo matatu kwenye training session ambayo ni tactical work, speed work, fitness work kuweza kuimprove.